Mzee Sheikh Fereji alikuwa anatuambia sisi katika vikao vya Baraza la Ulama, jamani, kabla ya kuondoka katika vikao hivi tukatawanyika, baada ya kuisha vikao vyetu tuanze kusameheana hapa, tusomeni wal asri kisha tusameheane. Ilikuwa ni mambo mazuri. Kwa hiyo Waislamu tumuige mzee wetu Mzee Salim Hassan Fereji kwa yale mambo aliyokuwa nayo na tuyadumishe, na sisi watoto wake na familia yake na Waislamu wake ambao sisi tulikuwa chini yake akituongoza, tunatakiwa tumtende wema, kwa sababu ni wajibu wa mtoto kumtenda wema babie au mzazi wake. Na kumtenda wema mzazi hakumaliziki baada ya kufa, inatakiwa uendelee kumtenda wema hata baada ya kufa kwake. Na sisi tumtendee wema hata baada ya kufa kwake. Tunamtendea wema vipi? Kwanza ni kuwapenda watu waliokuwa akiishi nao, kuwapenda watu wa rika lake, wazee wenzake, kuwapenda watu walikuwa wakiwaona wakimwendea shekhe wakikaa pamoja. Kuwatenda wema wale ni kuwatenda wema, kumtendea wema yeye, na kuyadumisha yale mazuri aliyokuwa akiyafanya, ndio kumtendea wema Sheikh Salim Hassan Fereji, ambayo hayo yote mazuri alikuwa akiyafanya ndio thamani ya lulu na jauhar aliyotuachia mzee wetu Salim Fereji. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amrehemu na amghufirie na awaghufirie wazee wote. Na mimi napajua Mwanza, walillahi alhamd. Kwanza pana nasabu na mimi pia Mwanza, kwa sababu hapa alikuja Sheikh Ali bin Hamed, mwanachuoni mkubwa ambaye mwanawe aliishi hapa, Sheikh Said bin Ali bin Hamed al-Buhri, alikuwa akija huku, na hata maelezo ya Sheikh Hamed bin Jumaa ambaye ni mmoja katika walimu zangu aliniambia yeye alisoma ilmu al-faraid Mwanza. Wakati Sheikh Ali anakuja kumfundisha mwanawe ilmu al-faraid, alitangulizana naye afu akasoma Mwanza hapa. Kwa hiyo pana asli kubwa sana hapa Mwanza, na ni mahala penye mashekhe wengi walillahi alhamd. Na tangu zamani Sheikh Al-Amin akipatikana hapa, mwanachuoni mkubwa, na Sheikh Amir Maftah akipatikana hapa, mashekhe mkubwa, na mashekhe kadhaa kadhaa hatuwezi kuwataja, wanapatikana katika jiji hili la Mwanza na vitongoji vyake. Kwa hiyo saa zote tunapotoka msikitini au tunapokuwa msikitini, kwa kuwa tumeondokewa na lulu kama hii, tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tumtakie maghfira mzee wetu huyu Salim Fereji. Mwenyezi Mungu amweke mahala pema.
Mheshimiwa Mufti tayari amekwisha zika, kazika rasmi, kaongoza maziko haya. Baba Askofu Isaya, ungana kwenye kundi hili. Darush Musa bin Almas kutoka Uganda, Rasi katibu tawala wa mkoa, mbunge Mheshimiwa mbunge Mabula, tuna wazee wetu maarufu Mzee Kafiti, baba yetu mwenyekiti wa Ibadhi, mzee wetu tafadhali, na uongoze jopo kuja kwa ajili ya kuzika. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametufundisha akasema, katika kuzika kuna mambo mawili. Kuna kuzika kwa maana ya kushindikiza kama hivi, lakini kuna maana ile ya kufukia. Yule anayekuja kushindikiza hupata qirati moja, na ukifukia unapata qirati mbili. Akaulizwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, qirati ni nini? Mtume akasema qirati uzito wake, qirati moja uzito wake ni mfano wa mlima wa Uhudi. Kwa hiyo tunaomba tuachie viongozi hao watekeleze hilo ili wapate thawabu hizo. Mzee wetu Sharifu Idrisa Omar Al-Hadali, na wewe unaomba usogee hapa upate suna hiyo. Upate suna hiyo. Viongozi wetu, Mheshimiwa Mufti, wajumbe wa Baraza la Ulama, mkuu wa mkoa wa Mwanza, wote wamekwisha maliza na wanarudi. Mzee Mek Sadiki kamaliza, anarudi pale. Mzee Gachuma. Huyu ndio Sheikh Salum Hassan Fereji alivyoweza kuwakusanya sio wana Mwanza tu, kawakusanya Watanzania wote na wakiongozwa na Mheshimiwa Mufti wa Tanzania. Na tunafanya hivi kwa kufuata mwongozo wa Bwana Mtume. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha akasema, anzilu nasa manazilahum, wapeni watu daraja zao, wapeni watu heshima zao, wapeni watu nafasi zao. Kwa hiyo si jambo jipya wala si jambo geni, tumetambua heshima ya waungwana hawa, na baada ya hapo sisi sote sasa tutafukia kaburi la mzee wetu na mpaka kulimaliza. Tutafanya hayo tukiamini kwamba tunapata fadhila kubwa kutoka kwa Mola wetu.
La ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, Muhammadur Rasulullah. La ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, Muhammadur Rasulullah. La ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, Muhammadur Rasulullah.
Nimeishi na Shekhe Salum Hassan Fereji kwa kipindi kirefu, na yeye alikuwa ni kiongozi wetu, kiongozi ambaye ni mwadilifu kwa kweli. Katika miaka ambayo tumeishi naye na tumefanya naye kazi kama shekhe wetu wa mkoa, vile vile mjumbe wa Baraza la Ulama Taifa, ni kiongozi ambaye kwanza alikuwa hapendi faraka katika baraza, na alikuwa ni kiongozi ambaye kwenye haki lazima itekelezwe haki, na pale ambapo anaonekana kwamba haki na inataka kupokonywa ama inataka kuondolewa, basi yeye alikuwa anasimama imara ili kuitetea hiyo haki. Ni kiongozi ambaye tutamkumbuka kwa kipindi kirefu, na nadhani pengo lake haliwezi kuzibika.
Hamwezi kuniweka pembeni, mimi ni Muislamu mwenzenu. Wakristo na bishop wangu yuko hapa, yeye huwa nampa miezi mingi sana, miezi 11. Kwa hiyo huwa ananisamehe na ameshaniruhusu rasmi kuungana na nyie, na kwa kweli nawapa pole sana. Wageni wetu mliotoka Dar es Salaam, tunawashukuru sana kwa kuja Mwanza kutupa moyo, kutuonyesha umoja. Mufti wa Tanzania, tunakushukuru sana mzee wetu. Tunapoona viongozi wetu wa dini mnajali mambo kama haya, mnatutia moyo na mnatusogeza karibu na nyie, na imani yetu inaendelea kuwa kubwa zaidi. Nawashukuru sana na poleni sana.
Mimi familia hii inanihusu kwa karibu sana. Mdogo wangu ameolewa na mtoto wa marehemu. Kwa hiyo msiba huu ni wa kwangu, ni wa nyumbani. Nichukue nafasi hii tu kushukuru Mufti wa Tanzania na wajumbe wa Baraza la Ulamaa kwa kutupa heshima hii ya kuja kushiriki katika mazishi haya. Nakushukuru sana na nawatakieni safari njema.
Mzee Fereji tulikuwa meza moja katika masuala ya amani na kutatua mambo mbalimbali ya kidini, lakini tumekuwa washauri wako pamoja naye katika maeneo mbalimbali uliohitaji busara kutoka kwetu pia. Kwa hiyo kwetu Sheikh Fereji ameacha pengo kubwa na si rahisi kupata mtu yule yule, sio rahisi. Kwa hiyo msiba huu ni wetu pamoja, kwa sababu wote tumemkosa Mzee Fereji, na niwape pole sana wafiwa, lakini pia tunashukuru kwa heshima kuu mliotupa wana Mwanza kwa kuja kutoka Dar es Salaam. Mmesimamisha mambo yote. Tuna wajumbe wa Baraza la Ulamaa wameacha shughuli zote kuja kuungana na sisi Mwanza. Kwa kweli tunasikia heshima kubwa. Mungu awabariki.
Nimesimama kwa niaba ya Jeshi la Polisi, lakini vile vile kwa niaba ya wajumbe wa Kamati ya Ulinzi na Usalama hapa Mwanza. Tunapenda kuwapa pole sana ndugu, jamaa na marafiki wa marehemu, lakini vile vile tunawapa pole sana umma wa Waislamu hapa Mwanza, lakini na vile vile wakazi wa hapa Mwanza. Mzee wetu ameshatangulia, kubwa zaidi ni kumwombea. Lakini pamoja na kuzungumza haya, nilikuwa naomba nitoe salamu ambazo nimeelekezwa nizitoe. Jana alinipigia simu mkuu wa jeshi mstaafu General Maita, amesikia kifo hichi, alikuwa anapenda sana na yeye angekuwepo, lakini kwa bahati mbaya, kwa sababu ambazo hazikuweza, ameshindwa kuzizuia, ameshindwa kufika. Amesema niwape pole sana kwa sababu mzee marehemu Alikuwa ni ameishi naye kipindi hicho akiwa yeye ni OCD Geita, ndipo alivyoniambia, na marehemu alikuwa ananiambia kwamba alikuwa mbunge Msalala Geita. Kwa hiyo imemshitua na imemsikitisha sana, na alinipa rambirambi. Nafikiri baadaye nitapenda tu nijue ni nani nitamkabidhi ile rambirambi ambayo amenielekeza nitoe. Baada ya kusema hayo, naomba tu tumuombee marehemu, lakini vile vile ndugu zake jamaa tusiwache mbali, tunaye karibu kwa fariji. Asante sana.
Mimi binafsi na wengine alikuwa ni mshauri wetu. Mimi dini yangu ni Hindu, lakini alikuwa hachagui Hindu wala Muislamu wala Mkristo. Alikuwa anashiriki kushauri dini yoyote ambayo mtataka afanye hivyo, au alikuwa anaingilia pale ambapo na matatizo, tunakwenda sawa sawa. Mzee Kapiti amesema tulikuwa naye kwenye Mwalimu Nyerere Foundation, alikuwa ni mshauri mzuri na alikuwa ni mtu ambaye kwa kweli alikuwa anasikiliza. Mimi binafsi alikuwa karibu sana na mimi, lakini ni mshauri mzuri. Lakini tunajifunza nini? Sheikh Mufti, tunachojifunza hapa ni kwamba sisi wengine likitokea tutapata watu wa namna hii. Mzee wetu alikuwa namna gani mpaka akapata watu wa namna hii? Ni somo kubwa sana tunapaswa tujifunze kuliko hata pesa tulizonazo nyumbani kwetu. Ni jambo kubwa sana, ni utajiri mkubwa duniani ambao Mungu anautaka. Tumejifunza kitu, lakini tujifunze uadilifu na utiifu wa mzee wetu aliyefariki, alikuwa anafanyaje akawa namna hii? Ndio jambo pekee.
Waislamu na tusiokuwa Waislamu na wote ambao tumehudhuria hapa. Kwa niaba ya serikali, kwanza nifikishe salamu za Mheshimiwa Rais. Jana msiba ulipotokea nilipewa taarifa, nikafika nyumbani na mimi nikatoa taarifa. Mheshimiwa Rais ametoa pole sana. Mheshimiwa Makamu wa Rais baadaye naye alituma salamu za pole, na baadaye Mheshimiwa Waziri Mkuu yuko Kigoma naye usiku alituma salamu za pole kwa familia na jamii yote ya Waislamu na wana Mwanza. Mzee Fereji historia yake ndefu, wengine hatukupata nafasi ya kukaa naye sana. Nakumbuka akiwa na afya nzuri, mara ya mwisho tulipata naye futari kwenye Ramadhani ya mwaka 2016 pale Gandhi Hall. Nakumbuka baada ya pale, baada ya muda mfupi akaanza kuelemewa na maradhi. Wakati wote tumemwona akiwa hajisikii vizuri sana. Lakini kubwa ni kama walivyosema wengine, hii imekuwa kama sio msiba, imegeuka kuwa tukio la mji wetu, kwa sababu kila mtu ameguswa. Na mimi niseme tu, familia, Mungu awajalie uvumilivu ili muweze kupita kwenye kipindi hiki kigumu. Lakini wana Mwanza, kama walivyosema wenzangu, tujifunze. Wazee hao walikuwa na hekima sana. Mzee huyu alikuwa kati ya waanzilishi wa kamati ya amani ya mkoa wetu, ambayo mpaka sasa inafanya kazi kubwa sana kwa misingi ambayo yeye na wenzake waliiweka. Tuiendeleze misingi ile, tuimarishe ili mkoa wetu uendelee kuwa salama. Na sisi kama serikali tutakuwa pamoja na familia, tutakuwa pamoja na Waislamu kama ambavyo imekuwa wakati wote chini ya baraza uongozi wetu wa BAKWATA wa mkoa. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Mufti, wewe na wenzako nikupe pole ya safari na uchovu, manake tatizo nilikuwa namuuliza Sheikh Kabeke, mbona Mufti kila sehemu namuona na umri wake, sisi wengine vijana lakini hatukawii kuchoka, lakini wewe kila sehemu tunakuona, tunakuombea sana. Mungu akujalie afya na nguvu, uendelee kutuongoza kwa jinsi unavyotupeleka, wengi tunapata amani sana. Tuwatakie kila laheri kwenye safari yenu ya kurudi, na tuendelee kwa pamoja kuomboleza na kumwenzi mzee wetu kwa kufuata makubwa mengi ambayo ametujengea msingi. Nawashukuru sana.
Al-Fatiha.